Kuna mambo mazito, kuna siri kubwa. Utajiri una siri kubwa. Usimwone mtu tu anaingia mtandaoni anahesabu gari zake zilizopaki, anahesabia nyumba, unaamba namaliza, wewe ukaona wivu. Hivi mimi Mungu atanipa lini? Wewe akupe lini? Umesoma wewe? Una kazi ya maana wewe mpaka Mungu akupe lenji na migari? Shauri yako. Unakuta mwingine maskini ya Mungu mbumbumbu ndo anamiliki hivyo vitu vikali. Sasa utashangaa anafanya kazi wapi huyu, bandari au wapi? Maisha na changamoto sana tena sana. Kwenye maisha usimuone mtu hivi. Anakwambia huyo baba ni mbaba tu kidogo, mtu mzima, huwezi ukasema kwamba wa makamo wa hivi. Anakwambia mimi maisha yangu ni magumu sana. Maisha yangu ambayo mimi nimepitia, nakwambia mimi nilikuwa mvuvi. Yaani mvuvi ambayo sina bahati. Anakwambia wenzangu wakivuavua wanapata. Mimi nilikuwa navua nikimtegemea Mungu. Kumbe wanakwambia hata uvuaji nako inahitajika uhangaike. Wanakwambia ile kuvua sijui unaenda huko na viboti vile mnavua nini, kumbe inahitajika na wewe mwili wako uwe vizuri. Kaka, watu hakujua hilo swala. Akwambia kila akivua akirudi mama akapata vidagaa mchele pengine kindoo kimoja, show imeisha. Wewe usiku mzima maskini mmekesha huko, unakuja unapata kijindoo. Bahari na mambo mengi. Anakwambia kuna siku nimekaa kwenye kituo changu cha kuvulia, natoka nimepata vibua kama 10. Nikasema Mungu asante. Natoka lile eneo, anaenda mwenzangu, anakwambia alipata ndoo za dagaa mchele karibuni 4 na samaki wakubwa. Anakwambia nililia, nililia, macho yamekuwa mekundu. Nikasema Mungu, mbona sikuelewi? Mungu wewe, Mungu wa design gani? Mbona Mungu wewe mbaguzi? Mungu wewe una huruma hata na mimi na maisha yangu. Kila siku Mungu nawapa wenzangu, mimi wapi nipokosea? Akwambia Mavintishi, niliongea, nilikufuru, nilikufuru mpaka nimekufuru tena.
Mungu awabariki, usiache kufuatilia Maks Media. Mimi IPM naangalia Maks Media kwa sababu Maks Media ndio sehemu sahihi ya kupata vitu mbalimbali, michezo, burudani, taarifa za habari, mambo yaliyotokea duniani, mambo yaliyotokea katika nchi, Afrika na dunia kwa ujumla. Maks Media, ulipo tupo.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, ni wakati mwingine tena tunakuletea yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Mama Vintishi, mkasa mkubwa ambao anataka kushare na watazamaji wa Maks Media kuhusiana na yale ambayo yanatokea kwenye jamii. Mama Vintishi, habari yako?
Safi tu, sijui.
Poa kabisa.
Njaa.
Ujala?
Ndio, sijala.
Pole.
Au niingie live nitapo screen.
Uingie TikTok. Utap tap.
Nitap tap wanitumie zawadi.
Ile gift. Okay. Sawa. Tena moja kwa moja kwenye mkasa ambao umeshare siku ya leo.
Jamani, mimi mwenzenu kila siku nikiongeaga, oh, maskini hampendezi mtu. Jamani, kilio kikubwa sasa hivi ni umaskini. Na hivi hali zilivyozidi kuwa ngumu, walai kila mtu ataingia huko tunapotaka kwenda. Yaani tutaingia. Umeona? Kiukweli mimi kauli mbiu yangu, umaskini haumpendezi mtu, na kila mtu atatafuta mali kwa wakati wake. Au kila mtu atatafuta utajiri kwa njia yake. Na ndio maana kwenye maisha ukimwona mtu kafanikiwa basi muache. Huwezi ukajua huyo mtu kapitia chaneli gani. Huwezi ukajua mtu kahangaika vipi. Huwezi ukajua mtu kwenye maisha yake mpaka kafikia hiyo level hiyo ya kujilipua. Ujue mtu huwezi ukajua imemsibu yapi na yapi. Umeona, utakuta mwingine anakuambia, mimi namtegemea Mungu. Hamna mtu ambaye anamtegemea shetani. Wote tunamtegemea Mungu. Lakini sasa huyo Mungu wa riziki yote awape migari mijumba leo. Kwa hiyo wewe ukijisikia, ndio maana kuna Lucifer. Sijui umenifahamu?
Lucifer.
Lucifer ndo hao mashetani. Sijui umenifahamu? Kila mtu atachezika. Ukienda Freemason, mimi nikienda kwa mganga kikubwa, wote barabarani tuendeshe lenji. Maisha yaende.
Kikubwa tuendeshe.
Tuendeshe lenji.
Kila mtu awe
Kila mtu ana uhakika na maisha yake, familia yake isizalilike kaka.
Siri kubwa zile.
Kuna mambo mazito. Kuna siri kubwa. Utajiri una siri kubwa. Usimwone mtu tu anaingia mtandaoni anahesabu gari zake zilizopaki, anahesabia nyumba, unaamba namaliza, wewe ukaona wivu. Hivi mimi Mungu atanipa lini? Wewe akupe lini? Umesoma wewe?
Una kazi ya maana wewe mpaka Mungu akupelee nchi na migari. Shauri yako. Unakuta mwingine maskini ya Mungu mbumbumbu ndo anamiliki hivyo vitu vikali. Sasa utashangaa anafanya kazi wapi huyu, bandari au wapi? Bwana umpendezi mtu. Mimi kila siku naongeaga na utakuta mwingine hapo kabisa anapata ujasiri mavintishi. Ina maana wewe utajiri hutaki. Wewe nikikwambia mimi siri yangu utalia hapo mpaka kesho. Sijui umenielewa? Nikikwambia kama mimi nilikosea utajuaje?
Wewe una siri kumbe?
Na siri nzito, siku nitaletea ushuhuda wangu hapa. Mlie mpaka mvurugwe.
Au na wewe ulikosea? Ulikosa masharti.
Utajulikana huko huko. Siku nimeambia siku nikifurahi. Nitahadisia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo mimi ninavyowaletea ujumbe uwafikie. Jamani, msenze kunijia jira mimi. Maana kuna mmoja, kuna siku hapo kadondosha comment, wewe mbona maskini wa kutupwa wewe? Nani alokuambia mimi maskini wa kutupwa? Mimi naishi poa mwezio, moyo wangu kila muda una amani. Sina mawazo, sina mada makamo wa hivi. Akwambia mimi maisha yangu ni magumu sana. Maisha yangu ambayo mimi nimepitia, nakwambia mimi nilikuwa mvuvi. Mimi nilikuwa mvuvi feri. Anakwambia sasa mvuvi mimi, mvuvi ambaye sina bahati kabisa. Yaani mvuvi ambayo sina bahati. Anakwambia wenzangu wakivuavua wanapata. Mimi nilikuwa navua nikimtegemea Mungu. Kumbe wanakwambia hata uvuaji nako inahitajika uhangaike. Wanakwambia ile kuvua sijui unaenda huko na viboti vile mnavua nini, kumbe inahitajika na wewe mwili wako uwe vizuri. Kaka watu hakujua hilo swala. Akwambia kila akivua akirudi mama akapata vidagaa mchele pengine kindoo kimoja, show imeisha. Wewe usiku mzima maskini mmekesha huko. Unakuja unapata kijindoo. Bahari na mambo mengi. Bahari inatakiwa na wewe mwili wako uwe vizuri. Umeona? Kwa hiyo yule baba maskini ya Mungu yeye halikuwa ile Mungu nisaidie. Unaelewa? Unajua kuna binadamu wengine mpaka kesho hana chale, hawana nini, wanavyohangaika tu na maisha yao. Mimi namtegemea Mungu. Muda huo mtu ana mikosi nge. Sijui umenielewa, mtu ana mikosi 120 padogo. Mapenzi anakutesa wewe, maisha anakuvuruga wewe, unachoshika kishikiki, alafu unasema bado unamtegemea Mungu. Mimi nasemaje, kila kiumbe ambaye tunavuta pumzi yake, hala subhana wa taala. Asante sana. Ninavyopenda sasa kuongea kwa Kiarabu. Kila binadamu anamtegemea Mwenyezi Mungu. Isipokuwa sasa Mungu mwenyewe anakuambia jishike na mimi nikushike. Maana yake nini? Ni lazima na wewe ujishikilie. Na ndio maana kwenye maisha kuna wachawi, sawa, kuna mambo kibao ambayo ya ajabu ajabu. Unaambiwa dunia uwanja wa fujo, dunia uwanja mchafu, sawa. Wewe ukisema ukae usitegemee hata kichale maisha yako wewe, wachawi ndio mwili watasota nao, watauburuza, watafanya hekalu lao la mazoezi. Sijui umenielewa? Utashangaa mama maskini ya Mungu upo kwenye mahusiano, kuna watu wanateseka mtangazaji. Niongee tu hichi kwanza kwa kifupi alafu niendelee na mkasa wangu. Kuna watu mpaka kesho wanateseka kwenye maisha. Kuna watu wanateseka kwenye mapenzi. Kuna watu mikosi na wandama. Wewe upo kwenye huba tu leo. Kesho mama lile penzi lina sheki sheki balaa. Mtu utakuta jamani, wengi watadondosha comment kama mimi naongopa. Mtu mama unakuwa kwenye mpenzi haya, unakuwa kwenye mahusiano na mtu. Mwanaume hakujali chali gani wala nini. Au mwanaume huyo hapa asemi mke wangu umekula au mke wangu hivi, au wapenzi wenzetu ambao wako mbali maskini ya Mungu. Unakaa na mwanaume akuhudumii kwa chochote. Yaani hiyo ni moja ya mkosi kutokana ilivyo hawa baba zetu hawa. Pepo yao ipo kwetu sisi na stare yao ipo kwetu sisi, inabidi mwanaume hakuhudumie. Mwanaume unakuta akipata mchepuko anamhudumia, wewe ndani hakuhudumii. Penzi mama, vurugu mechi. Ndoa ina sheki sheki, ndoa haina amani. Unamalizako mara umezulumiwa, kesi utakuta mahakamani kibao. Una mambo vitu vurugu mechi, ina maana wewe tayari mwili wako mchafu, mwili wako tayari watu washaufanya uwanja wa fujo, unaambia dunia uwanja wa fujo. Na ndio maana sisi Wakulungwa tu ambao tupo Uswahilini tunajiwai mapema. Unaambiwa ya Rabbi nafsi yangu ziba ufa kabla hujajenga ukuta. Mama tena ukiona mambo yako tena nge huko tu mtaani wanaloga mpaka losheni. Ukianza kung'aa tu mama, kazi imo, unachofanya unaiweka vunguni, sawa. Ukiona hivyo unajikinga mapema mama, unachukua mama tena Vumba lako mama tena kama kakupa bibi yako, kakupa nani mama, unalichanganya kwenye losheni. Losheni sasa hivi tunaziroga ili tung'ae. Mama pa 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 kwenye kilosheni chako mama tena na vimiti shamba hapo. Sio nyewe keni maji kuna salamu zenu. Sio huku tunaweka na vimiti shamba kaka kaka ndio tunapaka. Utasema hey, mavintishi kingozi kidogo kina nuru. Tayari nisheka vumba hapo. Hiyo mchawi hata ipumulie mama sififi. Wenye jicho la husda hata wafanyeje sififi. Lakini we sasa chukua losheni yako paka tena ambayo tulokosa dressing table weka hapo dirishani, mchawi akija anaanza na hiyo. Mama we kila ukipaka kama unapaka mavi. Kila ukipaka mama, kumbe mama ndo unazidi kupaka minuti. Sijui umenielewa. Kama una vumba, niwape ushauri tu wa bure, una losheni unang'aa vizuri. Losheni bila usiku wekeni uvunguni. Mchawi uvunguni afiki. Elimu ya bure tu hiyo nawapa. Siku nitakuja kuwapa somo kila kitu. Mimi mdogo bwana, ila mkubwa wa mambo. Dada yenu wa dunia. Sasa basi tunakuja kwenye story.
Ndio.
Yule baba anakwambia mimi, yani huwezi amini, samaki nahisi wakiniona wanakimbia. Akwambia sehemu ambayo mimi nakaa nivue sipati. Nikiama sehemu nyingine mwenzangu akiweka kijiboti chake akivua mama. Anakwambia ile hali sasa ilinitesa. Anakwambia nikija nyumbani, nyumbani hakuna amani. Mke wangu anakopa mikopo kama kavurugwa. Sijui umenielewa? Anakopa mikopo kwa nini? Watoto mama waende shule. Mara hivi anakwambia mashallah, Mungu alinijalia nilikuwa na kibanda changu, laiti ningekuwa nimepanga ningezalilika. Umeona? Sasa anakwambia nikirudi mimi kila kinachopatikana kinaishia kula tu, hamna hela akiba. Sawa. Muda mwingine anakwambia narudi nakosa. Watoto shule. Kuna wengine ambao wamemaliza inabidi waende sijui nini huko, sijui form 4, sijui kidato cha ngapi, mimi sielewi. Elimu yenyewe imeisha nisalitigi muda tu. Sijui umenifahamu la tatu sijui limetosha, yani linatosha kwanza.
Waliomaliza? Waliomaliza la saba au la form 4?
Nani mimi?
Waliomaliza la saba ndo
Kidato cha ngapi huko? Cha 4 kile, cha ngapi kile?
cha nne.
Kinaitwa
Baada ya cha nne unakuja cha tano na cha sita.
Ehe, sasa wale walomaliza cha 4 si ndo form 4 1 2 3 4, form 4.
Unaingia cha tano na cha sita.
Ehe. Akwambia sasa hela hana. Inabidi tena mwambie mke wake tunafanyaje? Mtoto inabidi aende shule, kachaguliwa sijui aende Iringa. Umeona? Sasa mume wangu tunafanyaje? Kachukua mkopo. Akwambia mama ameenda amechukua mkopo wa kwanza. Akwambia hajakaa sawa huyu la saba huyu kafaulu aende kidato cha kwanza. Hela hawana hapo kwenye rejesho mkopo wa kwanza kaenda kubeba mkopo mwingine. Anakwambia sasa ili kufikia hatua Maventishi madeni yameniandama. Nakuja nalala feri mimi nikiuza pengine visamaki napata 30,000. Alafu tena hiyo 30,000 anakwambia hiyo 30,000 akiipata anakwambia yani Mungu tu siku hiyo ndo kama kumulikia taa. Sijui umenielewa?
Apate 30,000.
Ehe. Anakwambia sasa watoto shule wapi? Ha, nyumbani watu wanaishi vipi? Anakwambia nilikuwa na mkopo mpaka kausha damu. Kausha damu unaujua kaka?
Huwa mtaani.
Wa mtaani ile ambayo ya kila siku. Unapewa 90,000 unarudisha wewe shilingi 4,000 kila siku. Kila siku iendapo kwa Mungu unarudisha shilingi 4,000, unapewa shilingi 90,000. Sijui umenielewa? Na hiyo 90 upewe kama 90 wanakata shilingi 5,000 ya fomu. Kwa mpaka wewe ikufikie mikononi mwako sawa sawa na 85,000. Alafu kila siku unarudisha shilingi 4,000.
Kwa hiyo 90,000, lakini hapo hapo natoa 5,000 ya fomu.
Unatoa 5,000 ya fomu.
Unapochukua mkopo lazima ulipe.
Yaani wale pale wanakuambiaje elfu nani 100,000 kwa shilingi 4,000. Sawa eh? Wanavyokuambia. Lakini ili upate ule mkopo kuna fomu yao wanakupa, yani kikaratasi. Kwa hiyo fomu yao wanakuambia nao tunaomba 5,000 ili uweze kufuatilia ule mkopo. Kwa hiyo utakavotoa ile shilingi 5,000 ndio ile fomu unafuatilia. Tena hiyo nimepiga mahesabu simple tu ya pale ofisini. Kutokana unapofuatilia ile fomu, fomu ikienda kwa mjumbe, mjumbe anataka buku, wajumbe zetu huko ana njaa nyoko. Sijui umenielewa? Mjumbe atataka buku.
Hawalipi wale
Ukienda serikali za mitaa watataka buku.
au buku mbili.
Mama ukitaka picha pale tena buku jelo stationery, vikolokolo tupo babangu vinakula shilingi 5,000 na 5,000 ya fomu. Sio shilingi 10,000 hiyo. Katika laki wanakata sijui hiyo 10,000 yao, sijui ya bima, sijui ya nini hivi kweli jamani, au wakausha damu siwapendi.
Mbaki 90.
Yaani mimi ningekuwa rahisi ningewafungia muda sana.
Kausha damu.
Yani wana mambo yani sijui wana mambo gani ya ajabu ajabu. Kutokana hiyo hela ambayo mpaka inamfikia mteja, yani shakatwa katwa, wewe kuja nyumbani na 80,000. Alafu katika hiyo 80,000 unailipa mwezi mzima siku 30, shilingi 4,000.
Okay. Sawa.
Sasa haya, baba yetu maskini ya Mungu anaenda kuhangaika. Pengine Mungu kampa riziki 8,000 au riziki kampa 10,000. Shilingi 4,000 unalipa kausha damu. Sawa, unabakia na shilingi 6,000 ya Kitanzania. Ile 6,000 watoto wameenda shule. Nyinyi mmepata kupata riziki. Kwa hiyo sasa dada yetu achukua anafanya na madeni. Madeni anazidi, madeni anazidi. Nafikia hatua yule dada akiona watu anakimbia. Akiona ambao wenye madeni anakimbia. Unajua kuna muda mwingine unakumbwa na madeni mpaka hujui kwamba nilianze lipi, nimalize lipi. Anakwambia hamna kitu kilichoniuma. Dada yangu Mavintishi, mke wangu sikio kajificha chini ya uvungu. Anakwambia natoka na kazini nafika, anakwambia vikundi vya kina mama vinazalilisha. Wanawake hampendani. Anakwambia nafika milango mimi nasukuma tu, kundi limejaa. Kumbe lile kundi limekaa pale lina nusu saa.
Nasikilizia.
Linasikilizia. Anakwambia mke wangu alikuwa na kifua, kajificha uvunguni, wale wapo kwa nje, akikuwa anafanya yani sauti isisikike. Anakwambia yale maisha nafika pale. Bora uvokuja. We shemeji, bora uvokuja. Anakwambia na mimi nilitamani dunia itumbukie niingie. Kutokana na muda huo mimi wanavyonizonga, nimerudi mfukoni nina shilingi 10,000. Sijui familia yangu inakula nini. Alafu wanavyoniambia bora msamini kaja, na maana sasa wataachana na mke wangu atanishikilia mimi. Akwambia sasa kama mwanaume inabidi nitumie hekima ili mradi ili kundi liondoke. Vipi? Mama zetu hivi na hivi. Akaambia sasa sikia, mimi rejesho ule nilimpa, lakini katika kumpa rejesho yule kapata matatizo. Umeona, ameondoka mara moja Kibaha, mzee anaumwa. Kwa hiyo ameenda kumwona babangu, mimi nilimpigia simu aende sana. Kwa hiyo ina maana huyo hapo kama hajaacha rejesho, ina maana huyo hapo nini kachanganyikiwa. Sasa basi, siapatikani, hamna shida, nyinyi nendeni. Anakwambia kwa mara kwanza nilipata uongo ambaye chap chap umekuja, unaelewa ule uongo unekujia. Anakwambia hawa bila kutumia uongo wasingeondoka. Akwambia sio kama rejesho analo, ila akapata dharura. Sasa cha msingi nyie nendeni mama zangu. We mama fulani sio pa nyumba hiyo basi hamna shida mpaka jioni njoo niulizie. Nyie wengine pumzikeni. Anakwambia yule katika alokuja jirani yangu anajisikia aibu. Unaelewa kwamba ile unamfuata mtu ambaye unamjua. Kwa hiyo sasa kwenye kikundi ilivyo mama fulani twende. Unaogopa kwa yule jirani yako. Anakwambia yule mama tena alikuwa kimya kama anahofia aibu kunikabili. Kwa mimi ndo nikamwambia nyie wote hamna shida nendeni, baadaye aje huyo. Anakwambia katika kuondoka mimi inabidi nimpigie kakaangu mkubwa yupo Zanzibar. Halo, vipi? Fresh. Akaambia ndugu yangu ninaumwa, nina siku ya 4. Anakwambia nimeigiza, Mungu alinipa akili ya chap chap. Nikasema huyu nimemwahidi aje jioni. Akija mimi hela sina, inakuwaje? Anakwambia inabidi tena mimi nianze kujifanya kwenye simu kama natetemeka. Kakaangu ananiambia vipi? Yoma sasa siku ya 4. Hujapata matibabu? Sijapata. Sasa kwa nini usipige? Ndio hivyo. Basi mimi hapo nakurushia shilingi 50,000. Nakurushia 50,000 hapo chapu. Kwenda hospitali. Akasema sawa, mimi nitashukuru. Anakwambia sijaamini avotuma ile hela. Anakwambia nikakaa nikatoa, katika kutoa yule mama kidogo akaja. Shemeji nimekuja. Ila hapa tumeni mchangie mwenzangu 5,000. Anakwambia yule jirani uso umeumbwa na aibu, akaja na 5,000 chake. Rejesho shilingi ngapi? 30,000. 5,000 hii hapa. Anakwambia kuswala la kuiacha sio kweli 5,000. Anakwambia aka nikachukua kile 5,000, asante shemeji. Nikachukua na 25. Hii hapa peleka rejesho la watu. Mama akwambia vunguni alishatoka. Kajifungia ndani, mama haya tayari deni hilo la kwanza nishalipa, sijui kesho hilo rejesho lingine linakuwaje.
Ni kila siku.
Alikuwa na mikopo hii miwili kuwapeleka watoto shule Alhamisi na Ijumaa. Sijui umenielewa? Achana ile ya kila siku. Ambia mke wangu haya sasa.
Katika hela aloleta shemeji yako 50,000. Sawa eh? 25,000 nimetoa rejesho, 5,000 kakuongezea jirani yako. Hapa mkononi na shilingi ngapi? 25. Nilorudi nayo hii hapa. Shilingi ngapi? Shilingi 10,000. Jumla shilingi ngapi? 35. Sasa rejesho la kesho 28,000. Hilo hapo nyingine ilobaki. Ufanye ukoroge mlenda, pika nani mume wangu mkaa mna usitaki habari ya mkaa, okota kuni hapo washa moto. Sawa, vidagaa nimerudi navyo, chemsha kati ya kitunguu hela watu, sitaki zama kama hii. Anakwambia nilikaa kichwa kinaniuma. Anasema da, maisha mikopo mibaya sana. Yaani ndugu yangu kanitumia 50,000 siumwi. Sikuja nikija kuumwa kweli. Atanitumia. Alafu kingine 50 na katika kama upepo. Nalipa rejesho leo na kesho tena katika ile 50,000 maskini wanangu wangekula hata nyama. Watoto wanakuja kurudi mapema wanakuta lile dagaa ndo limepaliliwa. Unaelewa dagaa linapaliliwa kama ubwabwa.
Dagaa linakuwaje?
Chini moto, juu moto.
Ili iwaje?
Mbinu za kimaskini. Nyie watoto akishua mtajua wapi bwana, wake zenu mshaendekeza huko wanakula vitu vya kukaanga kaanga, misotojo sotojo bwana.
Oh.
Eh? Sisi ambao Waswazi tunajua lile dagaa unaliosha lile bichi lile.
Ile bichi.
Lile pale unaliosha vizuri. Unaweka chumvi, unamiminia ndimu yako ya kutosha. Alafu kwenye jiko la mkaa sasa, mkoa ukishawaka. Chini unaweka mkaa kidogo, juu unaweka mkaa unakuwa mwingi. Kwa wale wanakauka wanakuwa wagumu.
Wanakuwa wagumu.
Wanakuwa wagumu barani, yani wamekauka. Sawa. Kwa hiyo ukitaka kuwapiga na nazi wewe, ukitaka kuwapiga na mafuta wewe. Hatuna nguvu nyingi, sijui uende kwa mangi ichukue sijui mafuta uanze kulikaanga. Gharama za nini bwana?
Okay.
Watu wanasema shombo hamna, sio kweli. Mafuta yakati shombo. Shombo tu kikaeka mintimu yako mitangawizi palilia chini juu, wengine washazoea. Sasa kama hao ambao watumii mafuta yenye malazi yao, ndio utakuta upikaji wao lile linakauka vizuri na tamu. Ina una uwezo hata kukata kachumbari ukalia ugali.
Okay.
Basi dada tukafosi kalinani, watoto wafika, mama njaa, msijali wanangu. Songa kiugali chao wamekula mlo wao, mama wamekula saa 10 mpaka kesho yake. Yule baba akasema nimechoka. Anakwambia kuna siku nimekaa kwenye kituo changu cha kuvulia, natoka nimepata vibua kama 10. Nikasema Mungu asante. Natoka lile eneo, anaenda mwenzangu, anakwambia alipata ndoo za dagaa mchele karibuni 4 na samaki wakubwa. Anakwambia nililia. Nililia, macho yamekuwa mekundu, nikasema Mungu, mbona sikuelewi? Mungu wewe, Mungu wa design gani? Mbona Mungu wewe mbaguzi? Mungu wewe una huruma hata na mimi na maisha yangu. Kila siku Mungu nawapa wenzangu, mimi wapi nipokosea? Akwambia Mavintishi, niliongea, nilikufuru, nilikufuru mpaka nimekufuru tena. Nikasema Mungu, kama kuongea hivi ni dhambi, basi mimi leo nipate. Mungu mimi nimechoka. Mungu angalia mimi nina madeni. Mungu angalia watoto zangu wanasoma. Mungu angalia maisha yangu. Mimi nimekukosea nini? Sehemu nimekaa navua, nikitoka mwenzangu anavua anapata. Shida iko wapi? Mungu nisaidie, Mungu haya maisha nimeyachoka. Natamani basi hata nitumbukie na mtumbwi nife. Anakwambia yule baba alikufuru, akakufuru, akakufuru tena. Maisha anayepitia mke wangu na watoto na mideni tuliokuwa nayo, kama mwanaume gentleman, nikifika hali ya nyumbani sio nzuri, watoto wanasumbua, mama njaa, huku madeni. Yani bora roho yangu ikizimika siyaoni kuliko maisha ambayo unayaona. Itafikia hatua mke wangu atasema mume wangu mzembe. Itafikia hatua mke wangu anavumilia, lakini atakutana na wauza magenge kina Mpemba, watasema mama vipi, mimi nimekuelewa. Mke wangu jamani ataenda gesti kwa ajili ya nyanya tuna dagaa. Anaongea baba watu, anaongea mpaka anakufuru. Basi maisha akaenda akaenda. Na siku moja inabidi amwambie mwenzie, ambaye yeye akitoka yetu mwenzie anafika, alafu mwenzie ana amani muda wote. Mwenzie anamiliki bajaji, anamiliki pikipiki, ana amani zote.
Kisa uvu.
Ehe. Sasa anashangaa, sina hata bajaji ya kusingiziwa wala pikipiki wala mkokoteni wa matairi mawili ya kusombea maji na kivuko chetu hichi cha kuvulia. Wenzangu hawa wana bahari gani? Muda wote tunashinda hapa. Wenzangu wana maagano gani na wasamaki?
Au mimi nina mikosi kiasi kwamba nikifika mimi na kiboti changu samaki wanakimbia. Yule kaka kaongea kaongea mpaka kaongea tena, lakini mwisho wa siku akawaza, yupo nyumbani kichwa kinamuuma, mke wake vipi? Akambaje maisha mimi ninayopitia, nimechoka. Mke wake akamwambia, sikia nikwambie, hebu jaribu mume wangu, jaribu kuongea na binadamu vizuri, jaribu kuongea na watu vizuri. Tunaweza pengine huyo mtu ambaye akifika kwenye kisehemu unaivua wewe unakosa, mwenzio akivua pale anapata, inawezekana nini akakusaidia. Pengine kuna mbinu ambayo anaitumia mume wangu, inawezekana pengine utupi nyavu vizuri au yani jaribu, pengine mume wangu kuna sehemu ndogo unakosea.
Mke anamwambia.
Mwanamke sasa anamwambia mwanaume, mwanaume akasema, mke wangu, wenzangu wanavovua na mimi navua vile vile, sijakosea popote. Akaambia sasa nisikilize mimi mume wangu, usipende kukaidi, usisikilize kukaidi. Unapocheka na watu vizuri, unapoongea na watu vizuri, basi watakupa mbinu kwamba wanatumia mbinu gani mpaka na wao wanafanikiwa. Kazi zenu mume wangu moja, kwa nini wao wafanikiwe, sisi tuambule madeni? Mimi mume wangu kwanza binafsi nimechoka, nimechoka kuzalilika. Mimi sasa hivi hata ifikie hatua nikitaka kitunguu gengeni mimi sipewi. Naomba huyu ana madeni, sio mrudishaji. Yaani inafikia hatua madeni yangu ya mikopo, yani inafikia hatua hata jamii ilonizunguka nikiomba hata msaada wa nyanya za 500 gengeni sipewi. Unampa huyo atarudisha, huyo harudishi. Kumbe hawajui mimi sipendi kudaiwa mume wangu. Yule dada anaongea mpaka analia, mimi sipendi kudaiwa mume wangu. Nielewe hilo, wewe ongea vizuri na wenzio. Haya maisha nimechoka, au kama vipi mimi nirudi tu kwanza nyumbani. Maka akamwambia sasa, mke wangu unarudi kwenu ukapumzike. Haya madeni uniachie mimi kweli? Ya unarudi nyumbani ukapumzike. Watoto wanasoma. Wengine wamemaliza nani sekondari wapo huko. Mwingine huyu kamaliza la saba, anaingia sekondari, kaingia sekondari kidato cha kwanza. Huyu mwingine maskini ya Mungu mdogo wa darasa la sita na darasa la pili. Hebu usifanye hivyo mke wangu, kuwa mvumilivu. Basi ndio hivyo mume wangu, jitoe, jifanye kama chizi, muulize mwenzio mbinu gani anaitumia. Yule dada alikuwa analalamika tu, awaulize wezie, maana wezie wanafanikiwa, yeye tatizo nini, wapi anapokosea? Basi baba tu akamwambia hamna shida, mke wangu nitauliza. Kweli kuna siku akamwambia yule kaka, ndugu yangu, napitia maisha magumu sana. Shida nini wenzangu mnavulia kutumia nini? Maana wavu wako nauona, wa kwangu nauona. Shida nini? Kinachoniuma kama juzi mimi nimevua sikutoka na kitu zaidi ya vijisamaki 10, lakini mwenzangu wewe umepata samaki hatari.
Rafiki yako.
Jamaa anacheka. Mjini njoo na akili yako. Tabia tutaziona hapa hapa.
Utaziona hapa hapa.
Yaani bwana binadamu, we ndugu yangu vipi? Unakuja baharini unakuja kitoto.
Maji haya.
Kitoto vipi ndugu yangu, mbona sielewi? Hii bahari bwana, bahari na majini. Tunavovua samaki kama tu watu wanachimba mgodi. Unashangaa wanachimba mgodi we, miaka yote upati mali. Mwenzio kaja jana tu anapata mali anakuwa tajiri. Msiishi kizembe. Hii dunia kaisha hivyo, anakuambia hivyo biza anatutulia samaki yake, kaniacha njia panda.
Anapewa nasaha.
Basi mwisho wa siku anarudi nyumbani, anamwambia mke wake, bwana, nimemuuliza yule ndugu yangu pale, lakini anasema hii dunia nakaje kizembe, samaki hii bahari, bahari na majini, na samaki ndo anapopatikana kwenye bahari. Ananiambiaje unakaje kitoto? Hii dunia bwana, hii dunia. Mwenzangu hajaniambia chochote, kaondoka. Mke wake akasema msumbue, msumbue.
Mtafutaji achoki.
Mtafutaji achoki mume wangu, na akichoka kashapata.
Ashapata.
Wewe msumbue mume wangu, mimi nachoka, mimi muda mwingine mimi mume wangu yani najificha. Inafikia hatua watu wapo nje, mimi najificha ndani, tena uvunguni naogopa.
Naweza kusema pengine wakaingia ndani wakankuta mkuku mkuku, mume wangu mimi yani hata kwenda gengeni naogopa. Mume wangu hata kusema kwenda bombani kwa wenzangu naogopa. Maana ukipita tu yule ananuka madeni, yule ananuka hivi, mimi najisikia vibaya. Yaani muda mwingine mume wangu sikufichi, natamani hata ningekufa, natamani hata nirudi kwetu, ila ni hivyo tu, ndoa ngumu, ndoa uvumilivu. Lakini mume wangu huu uvumilivu nilokuwa nao isifikie hatua mimi nikachoka. Umeona? Basi mume wangu jaribu kumganda, we mtoto wa kiume jaribu kupambana unavyojua wewe. Akasema sawa. Anakuambia alifika siku hiyo, anakuambia ndo nilichoka, nikafika nikavua, nimebahatika samaki wawili kibua mavintichi, nimepata wawili. Anakwambia nilichofanya nimebwaga hapo, nimetulia kimya. Anakwambia nimelala kabisa usingizi mzito, naamka kichwa kinauma. Anakwambia aloniamsha rafiki yangu, wewe vipi? Anakwambia namuona katoka kuvua kama kawaida, yule mjamaa hajawahi kukosa. Vipi jamaa wangu? Ambia mwanzo nimevurugwa, simu naona hiyo inaita. Nimekuona una raha, umevua samaki yako umeweka hapo, uweki kule mezani uuze. Mbona una raha? Shida nini? Akamwambia ndugu yangu, shida ya kwanza simu hii ambayo inaita. Simu hii hapa mikopo. Mwenzio mimi na marejesho mawili Alhamisi na Ijumaa. Mke wangu maisha anayapitia ni magumu. Unaambiwa bora sisi watoto wa kiume ambao tupo makazini kuliko wanawake ambao wapo nyumbani. Ndo anapitia changamoto nyingi ya kusumbuliwa. Mimi baba nikitoka asubuhi nimerudi zangu usiku ananisumbua nani? Namuonea huruma mke wangu, nafikia hatua mtoto watu anataka arudi kwao. Yule kaka kiukweli sasa kwenye ile hali anakuambia mwanaume naongea mavintishi chozi linanitoka. Yule kaka akasema hapana. Roho ya ubinadamu ilimgusa. Akasema ndugu yangu, wewe ni mkubwa kuliko mimi, lakini sikutegemea kama baharini unakuja kitoto hivyo. Hamna biashara ambayo kwenye dunia watu wanaifanya kitoto hata siku moja. Iwe biashara hata ya karanga mtu haifanyi kitoto. Iwe biashara hata ya miogo haifanyi kitoto. Kwa ajili gani nakwambia haifanye kitoto? Unaweza ukawa mtaani unafanya vibiashara hivi vidogo vidogo unapata riziki. Mwingine mwenye macho ya usda ambao ana vyombo vyao anavimiliki hakubali wewe upate. Wanachofanya tu wanatuma vifaa vao, wewe utakachofanya ukija kuhesabu mama kama msingi wa shilingi 30,000, sawa, faida inabidi upate shilingi 35,000. Ukija kuhesabu mama chuma ulete kalamba ile faida 5,000 kalamba mpaka na ile ya msingi. Sijui umenielewa? Mtaani tu hiyo michezo ya kisenge ipo. Sikumlazi. Umeona? Michezo ya ajabu ipo. Sijui umenielewa? Mtu utakuta kabisa mtu anachuma ulete lake, mtu anachofanya hakijulikani. Mtu mwingine biashara mtangazaji anaoifanya, yani sio ya kufanya kumwekea maendeleo, lakini mtu anakuwa na maendeleo. Sijui umenielewa?
Watu wana majicho.
Ehe, watu wana vifaa. Sawa, vifaa mtu tu anaambia bwana kakusanye sehemu fulani, kakusanye sehemu fulani, kakusanye sehemu fulani. Mtu nakuta kakaa tu wao kazi yao bao wale. Achana nao. Mama anaika hapa, mama vikao, achana nao. Ukae mchana wazee kama hao. Wewe fanya maisha unavyofanya, unawafaidisha wao. Yaani jua kabisa huo mtaa wewe kutoboa, labda utoboe masikio kama mavintishi.
Kutoboa?
Labda utoboe masikio.
Lakini sio kutoboa,
lakini sio kutoboa kimaisha. Yaani achana kabisa. Mtu unakuta wana misuli wale mama anaendesha ngenge, wana vyombo tu. Wanatembea tu mtaani, wanatalai talai, wanaangalia vibiashara. Hatari sana. Hela zao zikija kanyaga. Mguu wa kushoto. Temea mate, yani hela yake akikupa. Chukua nge, kanyaga, temea mate kanyaga, nge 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 sugua. Iachie hapo hapo mguuni. Ipoe. Akija mtu mwingine kama anataka sijui change, unachukua ile pale unamuunganisha mpe. Ukitia kwenye kopo umeondoka na maji.
Imekwisha.
Ii, tena umekwisha, umeisha kweli. Sijui umenielewa? Dunia langilangie kaka. Dunia uwanja mchafu. Dunia kuna michezo ya ajabu. Sijui umenielewa? Mimi namtegemea Mungu kwa kila jambo. Wewe unafanya biashara faida uione. Mwisho unakuja kuacha msingi umekata. Yule mvivu yule apambane. Kumbe mtu anapambana maskini ya Mungu.
Hakuna mtu wanasemaga hakuna mtu ambaye hapambani.
Hamna mtu ambaye hapambani. Wewe usipambane dunia yako hii. Hivi kuna mtu ambaye anakaa kindezi?
Mtu ukae tu ngeka sana mla posta. Wewe unakula nini bila kupambana? Watu wanapambana tena, hamna watu ambao wanapata shida kama mama zetu. Sawa, mama zetu wanahangaika wenyewe, wanajichomea vijimiogo. Mtu maskini ya Mungu anajua kabisa msingi mimi nikiuza kutokana na biashara ilivyo, unaanza kuipigia hesabu kabla haijaisha. Sijui umenielewa, lakini inaisha wewe hela uioni. Ndio utashangaa hela inaondoka wapi. Na hujakopesha na umeuza kesho na biashara imeisha. Sasa ogopa sana. Mtaani hapa kuna michuma ulete miwili, moja inachukua chake na mwingine inachukua chake. Mama ukija wewe faida mpaka msingi umepungua. Ukiuza mara mbili chano. Sijui umenielewa? Basi yule kaka anamwambia, sikia nikwambie, usikae kizembe. Sawa eh? Hii feri unavyoona usione hivi, watu wanajenga majumba, wanajenga hivi. Mimi nakuchekaga sana. Unanionaga kama mtu mwenye dharau. Nakucheka sana jamaa yangu. Unajua kwa nini? Mimi nilikuwa nakuonyesha ishara muda sana. Mimi nina sehemu ya kuvua boti yangu inaposimama. Lakini kwa nini wanapotoka mimi nakuja pale pale na natoka na samaki? Mimi nilikuwa nataka ufunguke kiakili.
Ufunguke.
Ujiulize, mbona mimi nimetoka samaki sipati, huyu akaenda anapata. Mimi nilitaka sikia nikwambie kakaangu, wewe mimi sikupati. Wewe mkubwa sana. Mimi mdogo lakini naijua bahari, bahari na mambo mengi. Sawa eh? Wewe uwezi ukafanya ukavua samaki eti Mungu nisaidie kama ulivyotoka kwa babako na mamako huko una hata chale uje ukae hapa utasaga rumba. Yaani unamtesa tu huko mke wako mtaani. Yaani mpaka na umri huo bado. Ujue kujishikilia. Mungu anakuambia shika nani shika nikushikilie. Wewe hujajua, yaani unajiachia. Mimi nakuonea huruma sana. Akasema huwezi amini. Yaani huwezi amini ndugu yangu, mdogo wangu, siku ya jua mwenzio, siku ya jua kabisa kwamba baharini haipaswi mimi kuja kitoto, lakini ningejua basi nisingefikia zama mpaka hapa nilipofikia. Lakini kingine, hata wataalamu hakuna, mdogo wangu, unaweza ukaenda tu ukaambulia kupata madeni zaidi na madeni. Maana mimi hiyo hela yangu sasa hivi ya moto nikipata hata 20 au 30 naenda kwa mganga akiimanua ndo kaniacha nganu. Sijui umenielewa, utasema bora wanangu wangekula sembe wale.
Okay.
Shida kumpata mtu yule mwaminifu. Umeona? Akasema basi hamna shida. Ndugu yangu, kwa kuwa umeniambia nimeguswa. Mke wako anadai marejesho mangapi wiki hii? Mawili, kiasi fulani. 30 na 28, hiyo 58. Kaingia mfukoni mwanaume chwa chwa chwa, laki hii kaka. Lipa marejesho, watoto shule, nunueni na unga. Anakuambia Mavintishi sio ndugu yangu, hatujachangia damu, lakini mtu ametoa na anakuambia kitendo anatua mibulungutu kama yote. Mibulungutu
Nauza.
Hela kama zote. Anakuambia dogo hapoi wala haboi. Kila siku anaingiza. Anakuambia achofanya simu za mke wake, mume wangu wote wamejaa wamenikuta leo sijajificha. Anakuambia sasa anaongea mpaka kachoka analia. Anakuambia nilipata nguvu. Nipe mwenyekiti wa kikundi hapa. Halo, shemeji, sasa hatutaki maongezi. Hatutaki maongezi, sisi hapa tunachotaka hela. Anakwambia wanawake hawana stamina, basi nimeomba namba basi wanisikilize. Hapa nasikia wengine wanasosa, hey, wamezoea. Kila siku tuwafuate hivi na hivi wamezoea. Anakwambia mama, ongea taratibu. Tuniambie nitume kwa namba gani? Shemeji unataka kutuma hii? Anye tulieni, tulieni, tulieni. Tulieni. Ah, shemeji ngoja kutajia namba yangu inadaiwa. Shenzi, kumbe wewe mwenyewe unadaiwa mpaka kwenye mtandao. Bado unasema mimi. Akwambia basi. Kona huko tena. Ah, wewe mama fulani leta, leta, leta. Ah, shemeji nakutumia hapo. Haya. Katuma kutuma mbwe. Kaingiza. Jamani, haya tawanyikeni hapo kiwengo. Asante shemeji, shemeji mnabaya, shemeji ukifa wazi hivi na hivi. Mambo yanake ashapata rejesho lao. Yayo. Mke wake, mimi nimechoka mume wangu, sijali mke wangu. Haya, nikirudi hapo rejesho la kesho lipo, mwanamke amini. Mume wangu umemvua samaki mtu dili au tulia bwana mke wangu.
Ndo kumuuza kulipa malisho mawili.
Ah, una pressure gani? Mimi nakuja huko huko. Haya, umekula kwanza, sijala mume wangu. Ah, nakutumia hapa kwenye namba yako 10,000 kwanza fanya. Akwambia mwanamke wangu aliona kama ndoto. Akwambia akaona hapana jamani. Kwanza akaambia unataka kula nini? Eh? Maana nataka nikununulie samaki mkubwa huko. Mume wangu mimi nimemisi nyama. Akanunua mke wangu. Unga si upo hoja naye. Haya, kanunue hata nusu hapo.
Akwambia nilivyoondoka narudi nyumbani, mimi hapa nimebeba samaki wangu kanona. Mshikaji wangu avoniona naondoka tu, njoo njoo njoo. Mboga naye familia. Nipata hapa. Akwambia lazima nizidi kutia unyonge.
Takiwa kuonesha.
Akwambia kanipa samaki wawili wakubwa. Umeona haya. Nenda bwana ndugu yangu. Akwambia kweli kiki kile kufika. Mama tu nimechoka jamani, yani mume wangu tushanunua mboga hii tena dagaa mchele nianze kuwapalilia. Mume wangu hii mke wangu nini, usilalamike, funua uone mambo. Kuangalia mjomba kanona. Mume wangu we kweli anamuwao. Mama alishamisi mume wake mvivu, lakini anakula wajukuu wa dagaa. Anakuambia mimi nivue huyu nimpeleke nyumbani asala, bora nipate hela. Kwa vile vijukuu vya dagaa ndo analeta. Mimi nataka dagaa mchele vijukuu vya dagaa.
Vidudu vya dagaa.
Tuna tabu Swahilini. Samaki wakubwa anakula nyela, siku tunakula vile tena viushuzi ushuzi.
Kuna samaki wengine wana minofu hao.
Ni achana we, 15,000 20. Mama unaambia kiki utakuta samaki kama kimoja cha mtoto mdogo. Unaambiwa wewe mimi navurugwaga ile midude.
Midudu.
Mimi napenda kula vizuri.
Ukila sasa ile una nani?
Wa samaki mtamu bwana, alafu nakuta na mchele ule ambao umenyooka.
Na familia hapo si unamaliza siku kadhaa. Ule ulionyoka ule.
Nyamaza tu ndugu yangu, sasa tutafanyaje?
Okay.
Tusijazane mate hapa. Basi mwisho wa siku anakuambia sasa naona tabasamu la mke wangu. Lakini nikasema hapana baba, leo kidogo nina amani, hata chakula kikubwa ninaweza nkala. Mke wangu njoo, hii hapa ya kesho mama. Chwa 20 hii hapa mke wangu sasa.
Madeni.
Afanya siku mbili tatu. Vipi mme wangu? Tukila tukishiba sasa watoto wakipumzika. Chumbani kwetu nitakupa mlolongo vokuwa. Kana kame na mimi mkubwa tena kidogo nichachue chachue. Akwambia wavomaliza tayari, akamwambia mlolongo wote uliotokea mchana. Mume wangu nimekuambia tusingeteseka kufikia huko. Akaambia sasa mke wangu hakuna mafanikio yanayokuja bila kuteseka. Mafanikio yoyote, mapito yote ni lazima uteseke, lazima upitie hili na lile ili mradi hujue. Ndio maana watu wanasemaje, kila jaribu lina mlango wa kutokea. Hakuna jaribu ambalo halina mlango wa kutokea. Mke wangu jana mimi ningekuwa navua misamaki kama zangu tungeajua haya. Kwa Mungu kwanza amenipa kuteseka ili yule hanionyeshe kama njia. Ila amesema ataniambia. Basi mwisho wa siku, siku imefika. Akaambia kaka bwana, mbona leo upo smart? Akamwambia kama kamfanya surprise. Akaambia mimi nimevua bwana asubuhi asubuhi nimejiandaa, kuna sehemu nataka nikupeleke. Ila kabla sijakupeleka nikasikia nikwambie ndugu yangu. Sasa hivi hakuna mambo ya lelele mama. Hapa utacheza mpaka utacheza tena. Sawa, mimi nina mzee wangu. Huyo mimi nikikupeleka ndo utajiri wako ulipo. Huyo anakupa utajiri. Utajiri unatokana na nini? Bahari hii ndo inakupa hela. Hii bahari ndo inakupa hela. Wewe kila ukitupa nyavu hivyo. Wewe tokea unijue ushai kunaona mimi siku nimekosa mzigo? Hata iwe kipindi cha upepo baridi samaki shida. Ushai kunaona mimi nimekosa nani, nimekosa mzigo? Akasema kweli uko si ndugu yangu. Akaambia sasa tulia, nimeguswa. Alafu mimi nimeguswa kwa nini? Mimi baba, mimi na mke wangu, mimi na watoto. Kwa wanao wanavyoshinda njaa, mke wako anavyozalilika, imeniuma. Mimi uwaga siri yangu simwambii mtu. Lakini kwa kuwa umeongea kwa hisia jana, leo mimi imeniuma. Leo mimi nimejiandaa hapa, hamna kuvua chochote, tuondoke. Sasa ndugu yangu, au ndio ile laki ulonipa nilipe rejesho nyingine nauli. Sasa
Mbona kuna
mimi sasa marejesho pale kwa haraka haraka yale kama marejesho yale nimelipa jana ile nimelipa na leo nyingine nakutumia. Akasema wala relax, enjoy. Mimi ndugu yangu nitapambana na wewe kwa gharama zangu. Umeona? Akasemaje, mimi hautoi hata shilingi 10 nyekundu, mimi gharama zote nafanya mimi mwenyewe. Siwezi kujua mimi binadamu kesho yangu. Inawezekana mimi nikawa na hela, lakini kuna mahitaji mengine atanikosti. Pesa yangu haitafanya kazi kwenye utu. Inawezekana mimi nikakuta nimedondoka, sawa. Kama umenikuta nimedondoka, sio utanibeba. Na ukinibeba itahusiana na hela yangu au pesa yangu mimi hapo itanibeba. Kwa kwenye maisha utu ndio kila kitu. Sawa? Kwa hiyo wewe usijali. Mimi nitakapokusaidia wewe, Sasa nimesaidia familia yako. Na nitakaposaidia familia yako ikisema asante Mungu, ina furaha. Mimi basi pepo yangu kwa Mungu nitaipata. Kutokana kama nimetoa sadaka. Akwambia bro, hamna kuchange, hamna nini. Najua hela ya kesho una familia yako. Nikutoe hofu, shika laki. Akasema yule mjamaa kipindi yupo feri alikuwa mtu fulani namuona kana anata. Kama anajisikia nikikosa samaki anacheka cheka nini. Kumbe jamaa tu pisi kwenye moyo wake hapo. Jamaa pisi tu. Kwambia kikili kikili kikili, akamwambia sasa sikia nikwambie. Ushauri wa bure kwanza. Hapa nakupitishia karibu na kwako. Uchukue hata nguo mbili tatu kutokana sio safari ya kurudi. Afu hiyo pesa ukaiache nyumbani. Umwage na shemeji sawa sawa. Kweli kufika. Ambia mke kwanza, kampigia mke wake, niandalie nguo zangu hivi na hivi na hivi, viatu hivi na futa futa. Akaba sina kiatu cha maana. Sendo tu afute fute basi. Basi akwambia kufika mpaka pale unaambia haya, mimi kuna safari rafiki yangu ananipeleka huko kwa mtaalamu. Akwambia sikumficha mke wangu. Umeona? Bora Mungu asaidie mume wangu. Unajua wanawake ambao wenye akili na hekima. Hawezi kusema kwa mganga unafanya mwanamke anayependa maendeleo kama Vintishi. Sina swala la kukuhoji. Ukisema naenda kwa mtaalamu naenda baba kombolela butua au kwa wengine. Safi. Huyo ndio mwanaume shupavu. Naogopa kwenda kwa mganga, kufa maskini. Basi mwisho wa siku ule achofanya yule dada kamwandalia mume wake, mwanaume katoa laki hiyo hapo mke wangu. Kwa hiyo mume wangu hii laki kwani unakaa muda gani? Aka ikizidi siku mbili au tatu. Mke wangu hii hapa kwa mahitaji. Akasema sawa mume wangu. Basi kaondoka zake. Mama mwenyewe muda huo ana amani, anajua rejesho la wiki ijayo linafanya kazi, mlake upo. Anasema sasa mke wangu kajiona kama mtu. Kajiona ile laki avopewa na madeni ya jana yake na kesho yake analo, kaona ile laki kama kashika milioni 10. Basi mwisho wa siku akwambia kufika pale, kaondoka na rafiki yake, anakwambia yule jamaa ana gari ya kutembelea. Mimi nilikuwa naona zile bajaji mde mwingine zinakuja zinaleta nani pale mahesabu feri. Sikujua jamaa kama ana gari. Nilivyomwona jamaa unaambiwa na dereva wake anamwendesha, anakwambia nilichoka. Naambia sasa ndugu yangu, kwa nini unakodi gari? Tupande hata nani? Tupande hata hizi hapa nani daladala. Anasema gari yangu sijakodi. Anakwambia nilichoka. Kumbe kwenye maisha usimdharau usiyemjua. Tunavaa vipensi, unaambia nguo chafu chafu tunavua, kumbe watu wana maisha.
Watu wana maisha.
Akwambia watu wana maisha, dogo ana hela. Dogo ana hela na sio feri tu, anavitega uchumi ko. Lakini anakwambia mimi feri siachi.
Feri?
Anakwambia kuchezea chombo siachi. Ana maduka Kariakoo, ana miradi sehemu mbalimbali, lakini anakwambia feri siachi. Anamwambia rafiki yake, anamwambia mimi na vitega uchumi nyingi sana. Na nyumba hapa mjini karibuni 4 zina wapangaji. Mimi familia yangu naishi poa. Akamwambia sasa ndugu yangu, kwa nini uchezee chombo? Si ukae tu kwenye duka hivi urelax. Akamwambia nani kasema? Mimi ni tajiri ambaye sitaki kuona hela yangu eti na relax itumike vibaya. Mimi kama kufa nitakufia kwenye maji, lakini swala la kuacha hapa mimi ngumu. Hapa feri mimi ndo inanipa hela chafu sana kuliko hiyo miradi mingine. Na hilo swala sio wewe tu rafiki yangu, mpaka mke wangu mimi aliniambia, kwa nini usiache mume wangu, unadamka alfajiri huko hivi na hivi, kwa nini? Anaambiaje swala hilo gumu. Mimi kule kule mke wangu. Basi kaambia kumbe. Basi kufika mpaka kwa mzee. Mzee uzuri alikuwa na taarifa kwamba ugeni unakuja, achomwambia tu mwezi anayaweza. Anayaweza masharti. Akaambia ja, mimi anayaweza, msaidie. Yule mwenyewe akasemaje, mimi naweza mzee wangu, nimechoka. Mzee mimi na madeni. Akasema najua vizuri una madeni, una maisha magumu, Mungu apendi. Kwa usijali. Basi kwamba akafanya makafala yao siku ya kwanza, makafala yao siku ya pili, siku ya tatu, ya nne. Sasa mzee anamwambia haya, sasa wewe nyota yako ilikuwa chini sana, ilikuwa chini sana sana sana. Sasa basi kuna dawa hii hapa. Hii dawa ukifika nunua hii za kuku, ambacho wanao wanachokipenda. Hizi kuku paka dawa kabla hujafika nyumbani. Ile swala mkeo anajua umekuja kwangu naelewa, lakini wewe mwambie tu nimefuata dawa kujikinga ili ninapoenda feri wajue, yani samaki hivyo. Yani usimwambie kilichoendelea huku. Siri siku zote ya mtu mmoja wanawake huwa kaba hawana. Ila katika hizi kuku utakavyoweka dawa, nunua na chipsi, nunua na masoda, familia yako ikale. Ila atakaye kuzulika hapo mmoja wapo, ina maana huyu ndio nyota yake yani itasurvive kwenye utajiri wako.
Okay.
Babu, sijaelewa kuzulika mwanangu anakufa. Akasema afi mtu. Sawa. Ila fanya nilichokwambia, afu tutawasiliana. Anarudi yupo kwenye mabano, tutawasiliana, nitakupa na masharti mengine. Akasema sawa. Anafika anaambia rafiki yake, Mungu wangu, kwani ulivyokuja huku uliambiwa sijui mtoto wako hivi? Akasema ja, mimi nyota yangu ilikuwa ipo vizuri. Kwa mzee ametaka itumike na nyota ya mtoto wako, kwa hiyo yako haisapoti kabisa. Kumbe utajiri unaangaliwa na nyota, sijui umenielewa? Kwa hiyo wewe hapo nyota yako haisapoti kabisa. Kwa kama haisapoti, ndio maana anakwambia je ya mtoto mmoja wapo. Akasema sasa hajaniambia. Sawa, kutokana anakwambia kwa muda huo watoto, akasema kutokana na ule mzee akamwambiaje, ita watoto zako wote sawa, ambao walikuwa shuleni, waambie tu na kikao, waambie tu kuhusu maisha nini nini nini, yaani waitie kwa sababu ambao mwenyewe utajua utaitunga vipi. Sawa, iko chakula inatakiwa mle familia. Sijajua hiyo dawa utaiweka vipi, utafanyaje, ila inahitajika familia mle. Mwenye nyota kali hiyo dawa ndio itamuhusu. Basi kaka watu akufika, akapiga simu mtoto wake, njoni. Ah, baba hata hivyo, mimi mwenyewe nimependa kurudi nyumbani. Ah, mwingine hivi, hamna shida baba. Kweli wakakutana. Jibu la mke wake, sasa mume wangu umefuata dawa biashara, unaita watoto, hela za nauli tutazipata wapi? Ah, rafiki yangu kankopesha hapa kama 500,000. Kwa hiyo usijali mke wangu. Umeona lengo mimi la kuambia, mimi binadamu bwana, mke wangu kama binadamu, bali si unaijua kama wachimba migodi tukifusi kikishuka bye bye life. Na mimi bwana binadamu nimehisi tu, nimetamani tu wanangu niwaite, niwaambie mawili matatu. Mkubwa hata kama leo kesho sipo, basi angalie ndugu zake. Mkaka akamwambia, sasa mbona mume wangu kama unajichulia au kwenda kwa huyo mganga ndio onge maneno hayo? Akasema a, mimi naongelea tu kama binadamu, si unajua mke wangu mwaka jana kuna kijana mwenzetu tumempoteza kupotea akuonekana mpaka leo kwenye bahari. Kaenda kuvua boti imerudi akuonekana mpaka leo. Kwa vitu kama hivyo dharura huwa inatokea mke wangu. Akasema sawa. Basi kaita watoto, baba aliongea kihisia na akazunguka sana ili mwanamke amuelewe. Kweli kufika pale kajua mwenye cha kufanya, unaambiwa mama yule pale anapika, akaambia je, kanunua kuku wa kienyeji wawili mke wangu, leo nataka niwapikie wanangu. Mme wangu akaambia, tulia, leo familia yangu nataka baba kama baba. Mke wangu nakumbuka kipindi unabebaga mimba. Nani mpishi? Ah, mme wangu kwa mapishi. Watoto wanacheka, mbona baba ya mapenzi tena ya utotoni karudisha uzeeni. Basi akwambia mdao nafanya vurugu zangu, pensi yenye mfuko hapa, dawa yangu hapa. Akwambia basi kupika, unaambia mwanamke tena yupo huko, anaambia akwambia mwanamke kagenda jikoni. Lakini kuna muda nikamwambia, mke wangu tunapika na wali. Sawa, kachukua nyanya hapo kata kachumbari, mimi huko jikoni niachie. Mtu akiamua lake dakika zilo. Chofanya anakwambia ile dawa tia kwenye mboga. Mzee alichomwambia mkila wote wala izuru, ila kuna mmoja tu ambaye ana nyota ndio itadili. Kwa wewe kula, kila mtu wale, msijali. Wale wavokula pale katika kula. Basi siku imefika shuleni, watoto wametokomea, kila mtu kaondoka. Sasa mtoto ambaye mmoja, umeona, mtoto ambaye mmoja ndio nyota yake kali sana kwenye masomo, yupo vizuri. Kule kaanza hali ya homa, mara mwili unakosa nguvu, walimu anampigia simu, mtoto wako anasumbuliwa. Akasema basi naomba kwanza arudi. Lakini muda huo hayo mambo yanaendelea, baba huko kazini kushaanza kuchangamka, sio yule tena.
Mtoto anavyozidi kunyongea kule, baba huku mama samaki mama, kama wanamkimbilia wenyewe hawa. Sijui umenielewa? Mambo anazidi kuwa bulibuli, biashara zinachanganya. Mwanamke, asante Mungu. Asante Mungu, mume wangu umeona kujuana na watu vizuri, umeona enyewe huyo babu kiboko jamani. Da! Hiyo dawa hatari mume wangu kuona paka ngaambia nikioga tu unaona anakuambia mimi nimenunua tu mafuta yangu ya nazi huko. Umeona nikachukua na mvumba vumba wote duka la asili nikaweka, ili mradi ninavyopaka tena ale maduka tu ajue kweli. Akwambia wanawake viumbe dhaifu, nimecheza na akili yake. Kwa anachojua mume wangu hapa anachopaka nini? Dawa ya mvuto. Umeona? Kumbe mwenzie hajui. Plani tofauti. Basi maisha yameendelea, yule mtoto kule anazidi kunyong'onyea. Mwisho wa siku tena uongozi wa shule tena inabidi wamruhusu yule baba, akaenda kumchukua kumrudisha nyumbani mtoto siku hadi siku. Siku hadi siku amehangaika hospitali, siku hadi siku, mwisho wa siku nge kaparalaizi. Ka stroke yani, kuparalaiza na mpaka hapo hapo. Anapaka hapo hapo, baba mama miela. Baba miela vavaga vavaga. Mama nyumba karabati mama. Mikopo adaiwi hata kipengele kimoja. Mama watu wanashuhudia. Sasa wabongo.
Wakaanza.
Ai, tunajua bwana. Sikamfungia mzukule mwanae mwenyewe. Tunajua kanaka asiniharibie shughuli. Nunua nyumba kwa kusipojulikana. Pale kawapangaje kamya kwa sawa, kutokana mtaa unaofanikiwa bila kutoka mineno, kutokana watu wanakujua kindaki ndaki. Achona shida gani? Ngoja mimi nikwe zangu huko. Nunua nyumba yake nyingine huko mtu ajulikani. Mama nyumba ndani ya fensi uzunguni. Jirani gani atakaye kuona ona mtoto ndani mbovu? Hayupo. Baba tukafanya maisha yake. Ninavyokuambia mpaka leo utajiri anao na anatamba nao. Yule mama maskini ya Mungu akisema mama yangu twende kwenye maombi, jibu lake kwani shida nini? Huyo akosi mahitaji huyo. Analala pazuri, wafanya kazi wapo. Sawa, shida iko wapi? Unahangaika na nini mke wangu? Sawa mume wangu, lakini na huyu inabidi ajitegemee na maisha yake. Mume wangu shida nini? Shida nini mke wangu? Hebu achana hivyo. Na ukiangalia tena yule mama anampenda mke wake, maisha akaishi yake hivyo maskini mama tena siku ya happy birthday kanunuliwa gari yake. Kana mwanangu mazali anakula, watu wahudumu wapo wanamogesha, wanamsafisha nini, family life. Akija mtu tena, jamani pelekeni kwenye maombi, ai tumehangaika mpaka tumechoka. Mungu tu itakuwa mwanangu shuleni huko, ama mwana ana akili amemloga. Kumbe mchawi mkubwa mwanaume yupo. Basi maisha yameendelea. Ninavyokuambia yule baba feli yupo, utajiri anao anatamba nao, mtoto yule mlemavu yupo mpaka kesho, na maisha yanasonga.
Bwana mpenzi mtazamaji, kazi yetu ni moja tu, ni kuhakikisha unapata mikasa na matukio yote ambayo yana trend kwenye mitandao, lakini pia yale ambayo yanatokea kwenye jamii kuhusiana na utajiri na mambo mengi kama hayo. Hii ni Max Media. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe.